Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Tupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga TV.
Mazungumzo ya uongozi wa Young Africans na mchezaji Fiston Kalala Mayele yamefanyika vizuri kutoka wiki ile ambayo mwenyewe itanabaisha kwamba angekutana na uongozi na kuzungumza nao, na kilichoamuliwa mpaka sasa hivi bado ni taarifa ya ndani, kwa sababu kuna vitu vingi vinaendelea hapo. Kwa hiyo ikishakuwa rasmi, Yusuf Mkule kupitia hapa Sports Court tutarudi kuja kueleza nini imekuwa hatima mchezaji huyo, kama anabaki ame extend contract yake kwa muda gani, na kama anaondoka, wanachama wanajua alikuwa na mkataba mwaka mmoja, anaondoka kwa thamani gani na klabu ina benefit vipi wa kumuuza mchezaji bora kama Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo tupo kwenye hiyo discussion na taarifa ikikamilika tutakuja kuwajulisha wanachama wetu inshallah.
Leo Jumapili tunaiendea Jumatatu, hebu tuambie kuna ingizo lingine jipya ambalo linaenda katika squad ya Young Africans?
Kuna maingizo mapya ambayo tutayaongeza kwa maana mchezaji zaidi ya mmoja kwenye kikosi chetu, lakini leo ni weekend, tumeacha kidogo wanachama, mashabiki wetu waenjoy maisha vizuri, wafanye mitoko, waende sehemu, warudi. Kesho inshallah, kwa majaliwa, tutaendelea na zoezi la kutambulisha wachezaji wetu wapya ambao tumewasajili. Tulishawaambia mapema kwamba sisi tulishafunga hii zoezi la usajili, kwa hiyo kilichobakia ni utambulisho tu kwa namna nzuri ambayo tumeiandaa kwa ajili ya mashabiki wetu. La kuhitimisha ni kuwaambia wanachama na mashabiki wa Young Africans, sikukuu yetu ya mpira ni Jumamosi, kwa maana ya kilele cha wiki ya wananchi. Utakuwa ni Yanga wenye wasiwasi kama utakosekana Benjamin Mkapa. Tujitahidi kwa wakati tukate viingilio mapema. Nafikiri wote mnakumbuka mechi yetu tuliyocheza hapa Benjamin Mkapa ilikuwa na watu wengi sana, usumbufu ni mkubwa sana kwa tiketi siku ya mwisho. Kwa wakati tiketi mapema kuhakikisha wanakuja kupata burudani kubwa, kwa maana burudani ya kimpira, mechi nzuri dhidi ya Kaizer Chiefs, lakini pia burudani kutoka kwa wasanii bora wa mziki wa Bongo Flava, Singeli, dansi ambao wanafanya vizuri wakati huu, lakini pia wasanii wengine wakubwa kutoka barani Afrika ambao wanakuja kwa ajili ya kuifanya siku ya wiki ya wananchi iwe kwenye ubora wa aina yake.
Hii imeenda hii.
Hii imeenda Mkulu bana.
Naam, ikiwa hiyo imeenda, nikamtupia swali Kamwe kuhusiana na kikosi kinaendeleaje chenyewe pale Avic Town, mazoezi yao yako vipi wakati tunaielekea wiki ya kilele cha Wananchi Day, si ndio? Eh.
Kikosi kinaendelea na maandalizi vizuri pale Avic Town. Nyota wapya wanaendelea kufanya mazoezi changanyika na wale ambao walikuwepo kwenye kosi msimu uliopita. Wote mnafahamu tuko na benchi jipya la ufundi na lenyewe linafanya kazi kubwa kuhakikisha wanatengeneza kitu kizuri, si kwa ajili tu ya mchezo wa wiki ya wananchi, bali ni kwa ajili ya msimu mzima ambao tunakwenda kushiriki kwenye michuano tofauti tofauti. Kwa hiyo niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, hali ya timu ni nzuri, wachezaji wote kwa mujibu wa vipimo ambao wanatoa wako fiti, na sasa wanaingia kwenye kutengeneza fitness yao, alafu baada ya hapo tutakwenda kutengeneza mambo ya kiufundi kwa ajili ya kuja kupata burudani kwa ajili ya msimu unaofuatia inshallah.
Kumekuwa na taarifa mbili kubwa katika siku hii ya leo. Kwanza ni ya kumuhusisha Soda ya Bemba Juma Shaban kwamba anaondoka na anarejea kunako TP Englebert Mazembe Kunguru wa Lubumbashi. Wananchi mnasemaje juu ya taarifa hizi? Kuna ukweli wowote?
Kuhusu Juma Shaban Soda ya Bemba, taarifa zote kwa maana ya taarifa rasmi ambazo zinahusisha wachezaji wetu, watendaji wetu wa klabu ya Young Africans, utaratibu wetu ni kutumia application ya club, lakini pia kutumia mitandao yetu ya kijamii official ya club. Kwa hiyo niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans wawe watulivu, taarifa rasmi itapofika itatolewa kwenye vyanzo hivyo na watapata kufahamu ukweli wa kila jambo ambalo linaendelea. Nimekuwa nikiuliza swali hili mara nyingi kwamba imewezekanaje mliwaambia wengine mapema thank you na wengine bado hamjawaambia thank you, na tunasikia taarifa tofauti tofauti. Ukweli ni kwamba ni wachezaji ambao tuliwapa thank you mwanzoni ni wale ambao mikataba yao ilikuwa imalizia kabisa, the likes ya kina Bernard Morrison. Kwa mfano Tuisila Kisinda mkataba wake wa mkopo ulikuwa umalizika na akatakiwa kurudi kule Berkane. Kwa hiyo ilikuwa rahisi hawa baada ya kufanya tathmini ya benchi la ufundi kuona kwamba tuwaruhusu watafute changamoto sehemu nyingine. Lakini hawa wengine ni wachezaji ambao bado wana mikataba na klabu yetu. Kwa mfano Jumaa Shabani mkataba mwaka mmoja bado na klabu yetu na wengine. Ndio maana kama kuna taarifa yoyote ya wachezaji hawa kuondoka, ni taarifa ambayo inaanzia kwanza kwenye mazungumzo kujua kwa nini player anataka kuondoka, ni matakwa ya club au ni mchezaji mwenyewe ameamua kuiambia klabu anataka kuondoka. Kama ni matoka yake, klabu lazima ijue na benefit vipi, lakini kama ni maamuzi ya club kumrelease mchezaji, lazima pia player ajue anapata haki zipi, kwa maana ya kuondolewa, anaondolewa moja kwa moja, anaondolewa kwa mkopo. Kwa kuna taarifa nyingi ambazo zitakuja baada ya mchakato wote huu kukamilika kupitia ofisi ya mtendaji mkuu, na si idara ya habari itazipokea kwa ajili ya kuzitoa kwa mashabiki na wanachama wetu.
Ni wazi ofisi ya mtendaji mkuu wa Young Africans iko bize kwelikweli kwa kuweza kufanyia kazi mafaili yaliyoko mezani. Muda wa usajili pia nako unajua unakimbia, Hansi.
Yeah. Ndo kitu ambacho nilikuwa nazungumza kwamba ma CEO wa vilabu vyetu wanakuwa na kazi kubwa sana, kwa sababu sasa hivi wako busy na mikataba mipya ya wachezaji. Wakati huo huo wanatakiwa kukamilisha negotiation za wachezaji wapya ambao wanatakiwa kuingia, unaweza ukatazama, lakini pia wanatakiwa kuangalia maendeleo ya kila siku ya timu, namaanisha mazoezini huko, kila kitu kimetokea. Wakati huo pia inabidi uangalie pia mambo ya biashara, mikataba. Tumekuwa tunasikia hivi vilabu vimekuwa vina sign mikataba na wadhamini tofauti tofauti, kwa hivyo vitu vyote vinakuwa vinawahusu ma CEO, unaweza ukatazama. Kwa hiyo ndio kipindi ambacho wako busy kweli kweli, na hawa watu wanatakiwa kuwa vichwa, wanatakiwa kuwa na akili ya hali ya juu. Yusufu Mkule.
Kuhusu Mayele inaonekana kazi imemalizika, bado tu kuwekwa hadharani. Jobu.
Kwa nini la Mayele nipewe mimi?
Kura imekudondokea wewe tu kwa sababu tuko wawili hapa wachambuzi. Tuko watatu wachambuzi ni wawili.
Actually ni kitu ambacho kinaonekana tayari kimeshakamilika na
Na Yanga anaenda kuvuta mpunga mrefu hapa, sio kwamba namna gani?
Si ni kwa sababu ni mchezaji ambaye alikuwa na mkataba wa mwaka mmoja ambao umebaki na klabu yake, kwa hiyo haondoki bure. Kwa hiyo Pyramids wanamnunua mchezaji kutoka Young Africans. Hiyo ni taarifa ambayo nimeipata leo kutoka kwa chanzo changu cha uhakika sana. Baada ya majadiliano ya muda mrefu baina ya pande mbili, kwa maana mshambuliaji pamoja na klabu yake, uongozi wa klabu maana yake wamejadiliana kwa muda mrefu, lakini mwisho wa siku ni kwamba mchezaji amehitaji kupata changamoto mpya na ofa iliyokuja mezani pia ilikuwa ni nzuri kiasi cha kuridhisha. Kwa hiyo mimi kinachonifurahisha ni namna ambavyo wamekubaliana kwa amani. Sio kama wananielewa nikisema kwa amani, maana yake baada ya majadiliano walipofikia na wameamua kukubaliana, na mpaka sasa hivi haujasikia Yanga wala hujamsikia Fiston kuongea chochote kuhusiana na kuondoka au na kufanya.
Yes. Na amekuwa na Yes.
Utulivu umekuwa ni mkubwa kiasi juzi tu Fiston alikuwa anamuhimiza Aucho arudi kambini, pre-season imeanza.
Ndio. Mazoezini aungane wenzake.
Kwa mpaka tukanauliza hapa, mbona yeye anahimiza watu kurudi pre-season, yeye yupo na alikuwa yuko around bado.
Ndio, ameshiriki pia mechi mbalimbali hapa za kijamii.
Kwa hiyo yani bado humsikii kuongea kitu chochote. Nakumbuka mara ya mwisho na mimi nawasiliana naye au nazungumza naye, yani bado hakutoa jibu la uhakika kama anaondoka au anabaki na nini. Kwa alisema tu mimi bado tuko kwenye mazungumzo na nini, vitu kama hivi. Na mpaka leo ukimuuliza anaweza akakupa jibu hilo hilo.
Tafsiri yake hasa inakuwa ni nini?
Professionalism. Professionalism. Yeah, professionalism.
Hivi Jobu, mechi ya timu Jobu na Kibwana, Mayele alikuwepo?
Alikuwepo.
Probably ndio ilikuwa mechi yake ya mwisho Tanzania.
Alimaliza vizuri ile mechi au alipata knock?
Alikuwa na minor tu, minor injury tu. Sio kwamba ni minor, yeah.
Ambaye alipigwa kiatu.
Kuna of course unajua sio kitu ambacho unaweza ukasema unaficha kwa sababu mechi ilikuwa iko live televised, yeah, of course.
Iko live ndio. Mechi ambayo hata Momo alicheza.
Kulitokea mgongano. Yeah, kulitokea mgongano baina yake yeye na Ninja.
Ninja.
Kwa alipata minor.
Injury.
Sio injury ya kusema nini, ilikuwa tu ni minor, ni injury ndogo sana ambayo aliipata. Baadaye of course tulikuwa naye hotelini pale baada ya game ile jioni. Tulimpatia treatment, siwezi nikasema treatment per se, lakini ile huduma ya kwanza ya kumfanya naye awe katika, kwa sababu pale kulikuwa na Red Cross na mambo mengine, lakini hata baadaye tulienda kumuona hotelini, of course nikiwa na vijana wangu.
Yes.
Tulienda kumuona hotelini tukampelekea dawa zingine za ziada za kutuliza maumivu na kuchua kidogo. Kwa hiyo I think anaendelea vizuri. Kama siku 3 4 5 nyuma nadhani niliwasiliana naye pia kujua maendeleo yake na aliniambia anaendelea vizuri kabisa.
Na ni wazi kwamba mahusiano yake na uongozi wake ni ya kuridhisha sana.
Yeah, na ndio maana husikii kelele zozote kutoka upande wowote.
Kwa mchezaji mwingine ambaye alikuwa anajua, ambaye au angeweza kujua kama move yake ni imminent sasa hivi, angeweza kuongea kitu kingine au angeweza kureact tofauti. Lakini huioni hiyo kwa Fiston. Kumekuwa na weledi mkubwa na wala namna ambavyo Fiston amechukulia hili swala kiasi hata mashabiki pia hawakuweka taharuki ya namna yoyote, kwa sababu ulikuwa umsikii yeye ku force move yoyote, kufanya kitu chochote ambacho ni cha tofauti ambacho kingeleta mtafaruku mwingine. Alikuwa kwa kipindi chote hiki amekuwa mtulivu na anaonyesha weledi wake na ushirikiano wake kwa uongozi ambao ni wa klabu yake husika kwa wakati huu kabla ya hii ambayo tunazungumzia kukamilika.
Kuna kitu cha kujifunza hapa kwa wachezaji wetu, kwa sababu tulishaona scenario ya Faisal Salum Feitoto kuondoka kwenda Azam FC.
Ya kipo kitu, unajua Mayele alikuwa na jina kabla hajaja Yanga, lakini hakuwa na hilo jina kubwa kama ambalo Yanga wamempatia. Yanga wamempa ufalme sasa hivi. Wamempa mazingira mazuri, mashabiki, kila kitu kilikuwa kinamsapoti Mayele. Kwa hata yeye anatakiwa kuonesha ile wisdom, busara, na ndio kitu ambacho tunakiona so far. Kuna maisha ambayo yanaweza yakatokea. Anaelekea Pyramid.
Ndio.
Sasa hivi ana miaka 29. Kwa pesa ambayo amewekewa mezani ya mshahara, hata ungekuwa wewe Yusufu usingekataa. Lakini pia pesa ambayo Yanga wanakwenda kuipata hata wewe usingeweza kukataa. Tunazungumza kitu kama dola milioni 1.2, almost bilioni 2.8. Kwenda ni pesa kubwa sana.
Mzigo wa maana huo.
Ni pesa kubwa sana ambayo hata wewe Mkule usingeweza kukataa. Mpira ni biashara.
Talking of 2 billion. Hiyo ni pesa ambayo inaweza ikatengeneza kikosi, lakini pia miundombinu mingine ya club.
Yeah, of course.
Ni pesa nyingi sana hiyo ambayo unazungumzia.
Kwa hiyo unaweza ukatazama Yanga wanahitaji kujenga uwanja, si ndio?
Ndio.
Hiyo pesa unaipata wapi? Kwenye mauzo ya wachezaji, kwenye ushiriki wa mashindano mbalimbali yakiwemo ya kimataifa, kushinda vikombe kama ambavyo wamekuwa wanafanya, lakini pia issue za udhamini, matangazo ambayo wanapata, gate collection, ndio unaweza ukapata income ya kuweza kujenga uwanja wako.
Unajua dealing,
Inapokuja dili kama hilo almost bilioni 3 kwenda huko, huwezi ukakataa hiyo pesa Yusuf Mkule.
kwa sababu na deal kidogo na masuala ya management na naelewa jinsi ambavyo vitu vinakuwa. Mimi ningeelekeza pongezi zangu kwa uongozi wa club kuweza kufanikisha kupata kiasi hicho cha pesa kwa mchezaji ambaye kabakisha mkataba wa mwaka mmoja. Unajua kumkamua mtu pesa ya kiasi hicho kwa mtu ambaye amebakisha mkataba wa mwaka mmoja ni kitu kikubwa sana.
Mwaka mmoja.
Na nadhani hiyo kitu pia imekuja kutokana na nafasi ambayo anaichezea Fiston. Nadhani ilikuwa ni Ijumaa au Alhamisi asubuhi wakati tunazungumza tunafanya Ijumaa asubuhi tulikuwa tunafanya haya masuala hapa, na nikawa nasema nafasi ambayo anacheza Mayele sokoni na uhitaji mkubwa kuliko hata Chama, kama watu walikuwa wananielewa vizuri.
Ijumaa asubuhi.
Na ndio sababu ambayo inafanya hata Pyramid wamelipa hicho kiasi cha pesa licha ya kwamba mchezaji ikabakisha mwaka mmoja tu kwenye mkataba wake. Wangeweza kusema labda hatuwezi kutoa hicho kiasi cha pesa, labda tunaweza kutoa dola 500,000. Umeelewa? Pengine tunaweza tukatoa labda dola 500,000 tu kwa wakati huu. Dola 500,000 kwa Yanga bado ingekuwa kubwa, bado ingekuwa kubwa dola 500,000. Lakini wameweza kuisqueeze kutoka kwenye dola 500,000 mpaka yani double the amount. Na hiyo pia inakuja na uhitaji wa Pyramids kwenye hiyo nafasi. Wanahitaji mshambuliaji mzuri kwenye hiyo nafasi ili afanye kile ambacho Fiston amekifanya. Kwa ndo maana na wao hawajataka kusubiri. Unajua ukisubiri mchezaji kama Mayele awe huru, unakaribisha ushindani mwingine mkubwa zaidi. Sio kama unaelewa.
Yes.
Na pengine unakaribisha swala la mshahara na marupurupu mengine kuwa makubwa zaidi kwa sababu hautoi transfer fee.
Yes.
Unaelewa mpaka hapo eh? Kwa hiyo mimi pongezi zangu zinaenda kwa upande wa uongozi ambao wameweza kuhakikisha kwamba sio kuridhia, kuridhia ni swala lingine, kuhakikisha wanapata fedha ya juu iwezekanavyo kwenye hili deal licha ya kwamba imebaki miezi 12 tu kwenye mkataba.
Kuridhia. Yes.
Na unajua ingetokea hata Pyramid wakaleta hata dola 200,000, Yanga wangekataa. Pyramid wangekaa pembeni wakasubiri kwamba subiri mkataba wake uishe.
Tutamchukua kama free agent.
Ina maana mtu ambaye angeweza kufanikiwa kufaidi zaidi ni Fiston ambaye angeondoka kama free agent.
Lakini Yanga kama ambavyo amezungumza Jobu, unaingiza dola milioni 1.2, bilioni 2.8 kwa mchezaji ambaye amebaki na mwaka mmoja. Aisee, ni business kubwa sana sokoni. Mizi unaweza ukatoa hata hiyo nukta nane, milioni 800, ukaenda ukasajili mshambuliaji mwingine wa maana sana, au hata milioni 400.
Wa daraja lake pia.
Tulisikia bwana Cesar Manzoki walikuwa wanataka milioni 400 Cesar Manzoki.
Kwa hela ya Mayele, kwa faida ile pale unakusanya Manzoki kama wangapi?
Ai bwana, wengi sana.
Tuachane na hilo. Kuna sababu yoyote ya mashabiki wa Young Africans kuwa na mashaka na timu yao bila Fiston Kalala Mayele wanapoenda kuanza msimu, Job?
Yeah, mashaka lazima yawepo. Unapoondokewa na top scorer wako kwa msimu uliopita au kwa misimu miwili.
Sela imeingia.
Unajua Fiston amekuwa top scorer wa Yanga kwa misimu miwili mfululizo.
Yes.
Kwa unapoondokewa na top scorer wako kwa misimu miwili mfululizo lazima uwe na mashaka. Picha ya kwanza inakuja kwamba next season nani atakuwa ndo main man wao. Unaelewa eh? Lakini sasa kwa sababu tayari walishaonjeshwa au washaanza kuona wana kitu cha kukitaraji kutoka kwa Kennedy Musonda. Umenielewa? Hiyo ndio inakuwa imani yao ya kwanza. Lakini going forward wanafikiria kwamba kwa sababu tumepata pesa kwenye swala la Mayele, basi imani yao inabaki kwa uongozi kwamba huenda watawaletea watu mwingine, watawaletea watu wengine au mtu mwingine mzuri naye ambaye anaweza akaja kuifanya kazi kama vile. Sasa sometimes mchezaji kama Mayele anaweza asizibwe kwa mchezaji mmoja wa nafasi yake. Muda mwingine unahitaji kubadilisha kila kitu ili uweze kuziba pengo la mchezaji huyu mmoja.
Mmoja.
Kwa probably inawezekana labda Yanga wasimsajili mshambuliaji mmoja ambaye atakuwa na ability ya Mayele, lakini wakawa wameongeza wachezaji wengine ambao wanaweza kumsurround mshambuliaji na wao wakachangia kitu tofauti na mshambuliaji mwenyewe. Kwa mfano wachezaji ambao wamesajiliwa wakina Nzengeli sijui Mpia, wanatakiwa waongeze magoli na wao, kwamba wanaweza kuwa na striker mwingine Yanga ambaye labda asifunge goli kama za Mayele, lakini kwa sababu ameboresha na maeneo mengine ya ushambuliaji, kwa ukichanganya yale magoli yao ya kutoka kushoto, kulia, katikati pengine na striker, unakuja kupata bado ubora wa timu, kwa sababu mashabiki wa Yanga hawaangalii mchezaji mmoja kushine, wanaangalia mafanikio ya timu. Kama Yanga itakosa ubingwa na